Ebeneza, wewe ni Ebeneza, hakuna kama wewe Yesu, nainama mbele zako. Oh, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, mwite Ebeneza. Oh, oh, Ebeneza, ni Ebeneza, hakuna kama yeye. Oh, oh, Ebeneza, ni Ebeneza, hakuna kama yeye. Oh, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza, unaweza, oh, unaweza, unaweza Yesu, Bwana unaweza, unaweza, Yesu unaweza, unaweza, oh, unaweza, oh, unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza, Yesu unaweza, oh Baba, oh, tuimbe unaweza, mfariji wetu, oh, kiongozi wetu, mfalme wa wafalme, oh Baba, unaweza, na unaweza, unaweza, oh Yesu unaweza, Yesu unaweza, oh unaweza, Yesu unaweza, oh, oh Baba unaweza, Yesu hakuna ulishindalo, oh Baba unaweza, unaweza. Mwambie kwamba Bwana anaweza, hakuna mwingine kama yeye. Ndiye kiongozi wetu, ameweza yote, alitufia msalabani tukapate uzima wa milele. Tuko hapa asubuhi ya leo kusema kwamba Baba ni wewe pekee waweza. Yale unayoyatenda Bwana hakuna binadamu anaweza kuyafanya. Nguvu, mamlaka zote ni kwako Bwana. Utukufu na sifa zetu zote tunasema ni kwako, kwa maana tunajua kwamba ni wewe pekee unaweza. Uliumba dunia hii Bwana, hakuna jambo ambalo likushindalo Bwana. Hakuna nguvu zingine zilizokuu kama zako Yesu. Nasema asubuhi ya leo kwamba Bwana, twakiri kwamba nguvu na mamlaka zote ni kwako tu. Wewe ndio unayeweza, wewe ndio unayeweza ponya magonjwa, ni wewe tu unayeweza ponya nchi yetu wakati huu. Wewe ndio unayeweza kutuondolea janga hili lililomo wakati huu Bwana. Tunasema kwamba Bwana, bila nguvu zako hatuwezi. Sisi ni viumbe dhaifu kabisa, lakini Bwana kwa nguvu zako tunaweza kusimama, tunaweza kusimama Magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, oh, nĩwĩkĩte, oh, ndingĩhota, ndingĩhota, oh, nĩwĩkĩte, ndingĩhota gũtarĩria, oh, oh, nĩwĩkĩte, oh, ndingĩhota, ndingĩhota, oh, nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania Jesũ, nĩwĩkĩte magegania, oh, nĩwĩkĩte, oh, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota, ndingĩhota gũtarĩria, oh, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tumshangilie Bwana siku ya leo. Haleluya.
Amen. Tumshangilie tena, haleluya. Tuna kumwambia Bwana kwamba ni yeye peke yake, he is the most high God. Amen. Tunaweza piga makofi yetu. Hallelujah. All the other gods, they are the works of man. You are the most high God. There is none like you. Say, all the other gods.
We nowe wiki ngoinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgo se nowe no we nowe wiki wage we nowe wiki ngoina we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia we nowe wiki wage we nowe wiki we nowe wiki we nowe wiki we munene ndakwambararia we nowe wiki we nowe wiki ngoiname we nowe wiki munene wa ita. Kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ we nowe wiki we nowe wiki we nowe wiki we nowe wiki ndakwambararia na ndakũgoca.
Asanti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningetaka keti chini kidogo, lakini hawa wasimame hivyo tu, msichoke. Sawa? Ndio, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa mgeni, ninaitwa Mwangi Joseph na moyo wangu na tumaini la uzima. Na shukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepata hii ya kuongoza ibada siku ya leo, na shukurani mbele yake Mungu, na Mungu atanipa neema ya kuongoza na hata nikusimama mbele yako siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tuingie katika maombi. Nataka leo tuwe na maombi ya shukurani mbele za Mungu. Nataka tuwekewe Zaburi 103, Zaburi ambayo tunajua mzuri, tupate kuomba kushukuru Mungu kwa hiyo Zaburi. Tuwekewe 103. Okay. Inasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote ni vilivyo ndani yangu vimuhimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tuendelee. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako kutoka kwa kaburi, akutia taji la fadhili na rehema, auchimbisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Bwana asifiwe. Ningetaka tuwe na ombi la shukurani katika hiyo ombi. Rudisha hiyo moja. Tuwe na ombi la shukurani mbele yake Mungu, kwa sababu unaona wakati ambaye tuliye naye ni wakati mzito na mgumu, na watu wengi wamekufa mioyo, wamekosa matumaini, lakini wewe ambaye Mungu amekutunikia kujua siri hii, Kuja kutafuta uso wake Bwana, kuingia katika kanisa si kawaida. Una jambo la kumuhimidi Bwana. E Bwana, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu sote nasimuhimidi jina lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuna jambo la kumshukuru Bwana kila mmoja wetu ambaye tumeingia mahali hapa katika ukumbi huu ambaye umeitanishwa na jina lake Bwana. Huyu Mungu ametutenganisha na mambo mazito na magonjwa, ametutenganisha naye, mauti ametutenganisha naye. Tumesikia vifo mbalimbali, habari ya COVID nini na nini, kansa ndio hiyo, magonjwa tofauti, lakini Mungu amekuweka uhai siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo sina mambo mengi ya kuongeza, bali tuende mbele yake Mungu na shukurani siku ya leo. Mwambie Bwana, usiwe na jambo lingine, toa shukurani zako mbele yake Mungu dakika kama 10 katika jina la Yesu. Tuamke sasa, tuongozwe hiyo pambio ambaye weno we Ngai, na tupate kwenda mbele yake Mungu. Weno we Ngai, hiyo ambayo ilikuwa inaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tupate sauti zetu mbele yake Mungu, uinue mikono yako mbele yake Mungu, mshukuru kwa vile vyote ambaye unaona Mungu amekutendea katika jina la Yesu Kristo.
Ndakwambararia na ndakũgoca, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, enyiye ndakwambararia.
Haleluya, haleluya. Yu mwema, yu mwema Bwana umutakatifu, yu mwema Bwana, wastahili kuinuliwa, wastahili Bwana utukufu wote, wastahili Bwana sifa zote katika jina la Yesu. Matendo yako ni makuu, ukuu wako ni wa ajabu, jina lako lipewe sifa zote. Hakuna baba kama wewe. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba yangu, wewe ni baba wa milele. Umetenda mambo makuu katika maisha yangu Bwana, umekomboa uhai wangu Bwana, umekomboa mawazo yangu, umekomboa mwili wangu. Pokea shukrani, pokea sifa zote katika jina la Yesu. Wewe ni Baba mtakatifu, wewe ni Baba wa milele. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote katika jina la Yesu. Mkono wako ni wa nguvu, mkono wako ni wa ushindi, mkono wako ni wa rehema. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote. Matendo yako ni makuu katika jina la Yesu. Hakuna baba kama wewe. Pokea, pokea, pokea sifa zote, utukufu wote. Asante, nasema asante na vyovyote ambaye nilivyo navyo Baba umenipea, chochote ambaye nilicho nacho Baba umepeana kwangu Bwana. Pokea sifa zote kwa jina la Yesu. Bwana, matendo yako ni ajabu, matendo yako ni ajabu, nguvu zako ni za ajabu, uwezo wako ni wa ajabu. Pokea sifa zote. Orabashanduri bayando, nurabayanduri yanda, narabushikana riande, nurabashimayanderemena kwa jina la Yesu. Oramashima yandu. Haleluya, haleluya. Wewe ni Bwana, pokea sifa zote, pokea utukufu wote kwa jina la Yesu. Oh Jehova umukuu, Jehova umukuu, umukuu Bwana, wa baraka Bwana, wa ushindi Jehova, umwaminifu Bwana, pokea sifa zote kwa jina la Yesu. Shika hena rabayandu Yesu ribayanda rima yanderiandu, pokea sifa zote Bwana, utukufu wote pokea. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, nasema wastahili kupokea sifa zote, pokea utukufu wote, sifa zote Bwana pokea kwa jina la Yesu. Mkono wako ni wa baraka, mkono wako ni wa ushindi kwa jina la Yesu. Ramashandureba nareandoremena narabashimayande narayandoriando narebashikenenena kwa jina la Yesu.
Asante, asante Bwana, uinuliwe Bwana, upewe sifa zote Bwana, uinuliwe, upewe utukufu wote kwa jina la Yesu. Asante kwa mkono wako Mungu, asante kwa mkono wako, asante kwa ukuu wako Mungu, asante kwa uaminifu wako. Ninakuinua, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Nguvu zako ni za ajabu, uwezo wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni ya ajabu kwa jina la Yesu. Ramashika na rabayanda na rabashika kwa jina la Yesu. Na ramasimayanda ho rabayanderemena no rabashimayanda heka rabayande nerebenayande he na rabayande arabashikayanda ramashikayamba. Umetenda makuu Bwana, umetenda makuu, umetenda makuu Bwana, umetenda makuu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu uinuliwe Bwana, na sifa ni kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuombe. Tuna shukurani nyingi Mungu mtakatifu katika jina la Yesu. Baba wa upendo, tupendaye na upendo uliye mwingi, nguvu zako ni pamoja nasi. Unatupendelea Mungu kuwa hai siku ya leo, tukiwa na afya ya kiroho, afya ya mawazo, afya ya mwili. Shukurani pokea katika jina la Yesu, na matendo yako ni makuu katika maisha yetu. Chochote tulicho nacho Bwana ni kutoka kwako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mungu uinuliwe, upewe sifa zote. Hakuna kitu ambaye kimetokana na sisi, bali chochote Mungu zatoka kwako. Asante Mungu kwa siri hii umetufunulia Baba, kuja kutafuta uso wako katika ukumbi huu ambao umetanishwa na jina lako. Pokea sifa zote, pokea shukurani zote na utukufu wote katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kanisa lako, asante kwa watakatifu wako, asante kwa watumishi wako. Upewe sifa zote, uinuliwe na upewe sifa zote. Matendo yako ni makuu katika maisha yetu. Asante kwa yote Mungu ambaye aliyo mbele yetu katika jina la Yesu. Asante kwa nyimbo ambaye tumeimba mbele yako. Asante Bwana kwa neno ambaye Baba liko tayari mbele yetu katika jina la Yesu. Asante kwa waimbaji wazuri, asante Bwana kwa wanakwaya wazuri katika jina la Yesu. Pokea sifa zote na utukufu wote katika jina la Yesu. Hata wakati Mungu tunapoenda kusikiliza nyimbo Baba ambaye sitaibwa mbele yako, jina lako litukuzwe. Bariki waimbaji wote katika jina la Yesu, atende mambo mazuri katika jina la Yesu. Mkono wako wa nguvu na uweza Bwana ukae pamoja na wao. Asante kwa jambo lote ambalo tutakaifanya siku ya leo, twaiombea mbele yako Mungu. Dhabihu yoyote tutakayefanya mbele yako, mbele ya hii madhabahu, twaibarikisha mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ubarikiwe na upewe sifa zote. Jehova, twakabidhi mambo yote mkononi mwako kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tafadhali tuketi. Wana praise. God bless you. Mungu atende mambo mazuri kwa kutuongoza kwa njia nzuri, and then mkaketi chini katika jina la Yesu. God bless you. Okay. Nafasi ambayo tuliye naye wakati huu ni church choir. Church choir wakuje waimbe wimbo wao mbele ya Mungu na mbele yetu, na wakimaliza first service choir watawafuata katika jina la Yesu. God bless you.
Wa mwisho aufunge. Wengi watatoka kila upande bila ya kuita na mtu yeyote, huku wenye haki wakifurahi, huku mlango wa neema ukishikiliwa na Yesu, angoja mtu wa mwisho aufunge. Siku yaja kazi imalizike, ulimwengu wote umemtambua Yesu, bila mashaka nawe unamjua Yesu ni yule anayekuja. Siku yaja kazi imalizike, ulimwengu wote umemtambua Yesu, bila mashaka nawe unamjua Yesu ni yule anayekuja. Baada ya haya ni machafuko, mawazo ya watu yatatiwa giza, wasio na haki watakosa mwito, huku mlango wa neema ukishikiliwa na Yesu, angoja mtu wa mwisho aufunge. Baada ya haya ni machafuko, mawazo ya watu yatatiwa giza, wasio na haki watakosa mwito, huku mlango wa neema ukishikiliwa na Yesu, angoja mtu wa mwisho aufunge. Siku yaja wasimalizike, ulimwengu wote umemtambua Yesu, bila mashaka nawe unamjua Yesu ni yule anayekuja. Siku yaja kazi imalizike, ulimwengu wote umemtambua Yesu, bila mashaka nawe unamjua Yesu ni yule anayekuja. Siku yaja kazi imalizike, ulimwengu wote umemtambua Yesu, bila mashaka nawe unamjua Yesu ni yule anayekuja.
Hallelujah. Praise God, church. Sisi ni First Service Choir and leo tunataka kuimba wimbo wanaosema we don't want to go out of the presence of God. Ibariki venye. I don't want to go away from your presence. I just need to hang around in you. I don't want to go away from your presence.
Just need to be where you are. Being where you are is my only desire. Being where you are is my life. Being where you are is my only desire. Being where you are is my life. I don't want to go away from your presence. I just need to hang around in you. I don't want to go away from your presence. I just need to be where you are. I don't want to go away from your presence. I just need to hang around in you. I don't want to go away from your presence. I just need to be where you are. Being where you are is my only desire. Being where you are is my life. Oh, being where you are, yeah, my only desire.
Being where you are is Being where you are is my life.
Oh,
Being where you are is my only desire. Being where you are is my life.
oh, being where you are, yeah,
Being where you are is my only desire. Being where you are is my life.
I don't want
I don't want to go away from your presence. I just need to hang around in you. I don't want to go away from your presence. I just need to be where you
are. Being where you are
is my only desire.
Hallelujah. Being where you are is my desire. Yaani niwe mahali ulipo. Bwana asifiwe. That's a good prayer for us and for all of us this morning in the name of Jesus. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjamboni? Na inua mkono namna hiyo nisalimie. Bwana asifiwe. Hallelujah. I want to thank God. Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu kufika katika ibada hii ya kwanza, na ninaamini kwamba tutabarikiwa kwa sababu Bwana amekusudia kutubariki. Ninataka kutamatisha ujumbe nilioanza wiki kadhaa zilizopita kuhusu kujenga madhabahu katika maisha yako, madhabahu katika jamii yako. Na tulisema madhabahu ni mahali pa kukutana na Mungu kama individual, wewe binafsi, na watu waliotumiwa na Mungu kuleta mabadiliko na kubadilisha hali na historia na mwelekeo wa jamii katika karne na katika kizazi chao ni wanaume na wanawake, haijalishi miaka, lakini walioshikana na Mungu wakatilia maanani mambo ya Mungu na wakamwamini, na Mungu akawatumia kubadilisha hali. Na ni watu wa kawaida. Si unajua tuko kwa generation ya superstars. Tuko generation ya masuperstar. Ili ujulikane lazima uwe mtu special. You are gifted. You are outstanding. Lakini Mungu atumii superstars. Mungu anatumia watu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Anawatumia wandugu na wadada wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Nilipokuwa nimeketi tu sasa, nikafikiri wakati mwingi tunafikiria tuna time na Mungu. Tuna time na Mungu, tunaombea chakula. Yaani unaweza kujiona kama you have an active altar. Lakini tukiangalia quality ya wakati wako wa kuwa mbele za Bwana, unakuta hauna. Wakati moja nilimuuliza mke wangu Becky, nikamuuliza, how are we doing as a family? Akaniambia, na niliwaambia siku ingine hapa, akaniambia, ninaona family wise wewe tumejaribu family wise umetuongoza vizuri kama baba, tuko 98%. Nafikiri niliwekewa 98%. Lakini kaambiwa, lakini marriage katikati yako na mimi, sio siku ndio nilijua kuna difference ya marriage na family. Nilikuwa nafikiri ni the same. Sijui family ni marriage niliwekewa sijui ni 30 au ni 20 sijui, lakini sikufikisha hata 50. Nikamuuliza kwa nini? And I'm all over, niko hapa, ninalalaga nyumbani kila siku. Unajua unaweza kuwa unakaa nyumbani, mko na mke wako every time, lakini the truth is there is no quality time. Akaniuliza, ni lini mara ya mwisho tuliongea na wewe 30 minutes hivi? Nikafikiria hata sikukumbuka ni lini. Sikukumbuka ni lini. Do you know you can be, unaweza kuwa busy, busy body. Unaweza kuwa kila mahali, everywhere and nowhere. Unaweza kuwa katika jamii, you are spending in the same house, lakini ni dorm. Unakujaga dorm, you are dorm mates or roommates. Kwa wale wameenda college, mlikuwa na roommates na dorm mates, but you are not even close. Hello? Are we together? Do you know the same? Wakati tunasema madhabahu, wakati Tunasema as an individual tuwe na quality time in the presence of God, ili usikie Mungu na Mungu akusikie. Na kwa sababu tunaombeaga chakula, unaombaga ukiamka, mnaomba na watoto, unafikiria that is quality time. Lakini iwe ni ile tu ya kawaida, udini ndio mwingi. Unafanya tu kwa sababu ni wakati wa chakula tunakula, alafu mambo kama hayo. Lakini ninataka tuwe na quality time in the presence of God, tujenge madhabahu na uiyapatie time, na hayo madhabahu uyaekee umuhimu katika jamii ili pawe na mabadiliko. Ninamuona mtu wa kawaida kama Abel. Alikuwa kijana wa kawaida aliyezaliwa kwa jamii iliyokuwa na challenges. Ako na ndugu aliyo na kinyongo Kain ambaye alimuua. Lakini katika jamii hiyo Abel alicreate time na akajengea Bwana madhabahu, na alicause impact katika generation yake hata paka leo. Hatuwezi kuzungumza kuhusu kumtolea Bwana quality, vitu za maana, bila kuquote Genesis chapter 4, mahali kijana ambaye aliamua kujengea Bwana madhabahu, na madhabahu Biblia inasema na damu ya Kain ilinena miaka mingi hata kabla yeye, hata kama alienda. Na leo kuna watu waliokufa zamani, lakini hata leo wanazungumza, na kuna wengine wako hai hata leo lakini wamekufa. Unaweza kuwa ulikufa na uko hai. We have so many people who are alive, breathing and alive, but they are not speaking, they are dead. But we have people who died long time, but they are still speaking. And one of them is Abel, because he was a man of an altar. If you are together, shout amen. Hallelujah. Tunamuona dada wa kawaida, Luke chapter 2 verse 36. Dada wa kawaida anaitwa Ana wa Paniel. Ana, huyu dada ni dada wa kawaida tu. Aliolewa na baada ya kuolewa kama miaka 7 bwana yake akafa na hakuolewa tena. Ni dada wa kama wewe, labda uliolewa bwana yako akafa. Lakini huyu mama palikuwa na nabii mwanamke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Aha. Naye ni mjane wa miaka 84, alikaa akiwa widow 84 years. Aondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Yaani hapo ndio nilikuwa nataka upate. Ni dada aliyejenga madhabahu miaka yake yote. Huyu dada angeonekana, tungemwangalia kwa macho ya kisasa, tunaona dada ambaye anakaa kuachwa na Mungu, labda dada ambaye hakuwa na impact kwa sababu alikuwa widowed after kuolewa miaka 7, hakuwa na mtoto, akaamua basi wacha nimtafute Bwana, nimjengee Bwana madhabahu. Na miaka yote aliishi katika, aondoki katika hekalu ila kuabudu siku na mchana kwa kufunga na kuomba. Na huyu dada ni yeye aliyefunuliwa kwa wanawake wote duniani kwamba Yesu Mesia amezaliwa. Ni yeye alimkaribisha, ni yeye alibariki Yesu na akatangaza kwamba huu ndio wokovu wa Israel. Kama tuko pamoja sema amen. Ningetaka uone mtu wa kawaida lakini aliye na madhabahu. Mtu tu wa kawaida aliye na madhabahu. Na kwa sababu ya kujenga madhabahu, na tulisema madhabahu, ili nisitumie jina ambalo lina kuconfuse, ni mahali pako pa kukutana na Mungu. Ni wakati na ni mahali ambapo unatafuta wakati na mahali na unapatia jambo hilo umuhimu katika maisha yako. Watu kama Manoa. Manoa ni couple ambayo iko complete, kwa sababu ukioa wewe na mke wako, this is a family. Hii ni marriage.
Na hawa walikaa katika kitabu cha Judges 13, walikaa bila mtoto miaka mingi, na Mungu anawatokea tu, anawapatia mtoto. Ninasema namna gani? Mary na Joseph. Mary ni dada msichana wa kawaida, hata tujaambiwa baba yake alikuwa nani, tujaambiwa mama yake alikuwa nani, hakuwa superstar, lakini Biblia inasema alikuwa virgin girl. Mungu anamtokea, anamwambia Anna, anamwambia Mary, umepata kibali mbele za Bwana na utabeba mimba, utanibebea mimba, utabeba Mungu, utabeba Mesia. Wakati wa Yesu kushuka umefika, wewe Mary ni wewe utambeba. Anasema itawezaje mimi nibebe mimba na sijajua mwanaume yeyote? Anaambiwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema be it unto me according to your word, na itendeke kwangu kulingana na neno ulilosema. Dada wa kawaida. Na Joseph alikuwa carpenter, simple carpenter. Hakuwa mtu ako na mambo mingi. Tuache kujiexaggerate. You know, sometimes we tunajionanga like we are not qualified. Kwamba kuna watu fulani ndio wanatumiwa na Mungu, au watu waliosoma, watu walio na madegree, watu walio na masuti, watu walio na connections, watu, alafu unajidharau. Lakini leo nimekuja kukuambia nguvu zako na qualification yako ya kutumiwa na Mungu ni kukatafuta wakati wa kuinteract na yeye. Kama tuko pamoja sema amen. Kama vile waimbaji wamesema, kukaa mbele zako ndicho kitu ninachokihitaji. Kukaa miguuni pako ndiyo shauku ya moyo wangu. Na ukikaa pale Mungu, Biblia inasema katika nyumba ya Mungu kuna vyombo vya kila aina, vingine vya miti, zingine za chuma, zingine za dhahabu, zingine za fedha. Lakini Biblia inasema mtu yoyote akijitakaza, 2 Timothy 2:20 mpaka 22, mtu yoyote akijitakaza atatumiwa kwa kila kazi iliyo njema. Kama tuko pamoja sema amen. Ukiwa wa miti usijari, uwe we ni wa dhahabu au usijari, lakini ukijitakaza, ukijitakaza, nikijitakaza nitatumiwa kwa kila kazi iliyo njema. Luke chapter 1, Luke chapter 1. Tunamuona ndugu yetu anaitwa Zakaria. Verse 6, Luke 1:6. Luke 1:6. Inasema na wote wawili, tuanze 5. Zamani za Herode mfalme palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa kikundi cha ukuhani cha Abia, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Aaron. Yaani ninataka uone bibi wa Zakaria ametoka kwa uzao wa Aaron, kwa hivyo ametoka katika jamii ya heshima. Ninataka uone Zakaria ametoka kwa kikundi cha Abia cha ukuhani. So hii couple ni royal couple. Lakini verse 6, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiishi katika amri zake zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Yaani wanakaa bila lawama mbele za Mungu, watu watakatifu. Na nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Yaani this is an ordinary couple. Inapitia challenges za kukosa watoto. Hii couple imetoka katika background mzuri. Ni makuhani. Huyu Zakaria ametoka kwa familia ya ukuhani. Na pia hawana watoto. Elizabeth ako na challenge ya utaza na watu wawili ni wazee. Lakini hata kama ilikuwa hivyo, mstari wake wa next verse. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani wakati wa zamu yake mbele za Bwana. Zakaria akiwa na challenges hizo zote tumesoma, alikuwa tu, he was on duty. Alikuwa duty, alikuwa na service madhabahu yake. Are we together? He was actively doing what he was called and graced to do. He was there.
Na hii siku Mungu, kama iliyokuwa desturi ya ukuhani, Mungu, verse 11, acha turuke 11. Biblia inasema akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukizia uvumba. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Aha. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Aha. So hiyo story unaweza soma. Nilikuwa nataka uone kwamba kuna mzee hapa na mke wake wako na challenges mingi kama zile uko nazo. Sijui wewe uko na challenge aina gani, au ako na challenge ya kukosa mtoto, labda wewe ni kukosa pesa, mwingine labda ni kukosa rent, labda mwingine hapa ni hujafika mahali ungetaka kufika kimasomo, mwingine ako na challenge ya kukosa kazi, biashara iko chini, na labda I don't know what you are going through, but my point was Mungu ametumia watu ordinary kufanya mambo makubwa, na wewe ni candidate ya kutumiwa na Mungu katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amen. Na Zakaria, kumbe Mungu atamtumia kumzaa John the Baptist. Na John the Baptist ndiye anakuja kutayarisha njia ya Yesu. Na lazima angezaliwa miezi 6 kabla ya Yesu. Na lazima Elizabeth angezaa mtoto huyu the right time. Katika nyumba ya Mungu kuna vitu vya aina nyingi. Hiki kitu labda kilionekana kimekauka, kimezeeka, lakini hicho kitu kikajitakaza, chombo kikajitakaza, hicho chombo kikajitakaza. Wakati ulipoandia wa Mungu kutimiza ahadi zake katika majira yake, aliyepatikana wa kubeba John the Baptist ni Elizabeth. Kama tuko pamoja sema amen. Wewe kaa katika madhabahu yako, service your altar. Mungu atakutumia kubadilisha hali na mambo na majira mpaka utashangaa, aya, Mungu ulinitumia na Mungu ulikuwa umepanga hivi, because labda maisha yako yalikaa kama huwezi tumika na Bwana. We service your altar. That is my point. Amen. Endelea tu kama jamii. Continue serving the Lord. Continue serving the Lord. Ninaona couple inaitwa Aquila na Priscilla katika Biblia. Hawana mambo mengi. Ni couple ambayo ilisupport ministry ya Paul. Na Paul anasema hawa walisimama na mimi na walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwa sababu yangu na kwa sababu ya Injili. They have not been mentioned kwa Bible mambo mingi. Hata hii couple hawakuwa na mtoto kwa sababu haijatajwa mahali popote, wanatajwa peke yao. Mpaka wakiwa church siku moja kwa kitabu cha Acts 18, kuna kijana ametokelezea, jina lake ni Apollos. Apollos ni graduate kutoka University of Alexandria hapa Egypt. Amekuja kwa church, amehubiri, amehubiri, amehubiri vizuri. Wakaona huyu kijana anajua tu ubatizo wa John the Baptist, hajui ubatizo wa Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho. Alafu after the service wanaita Apollos, wanamwambia brother Apollos, si utembea kwetu, tutembelee tu Apollos, umekuwa baraka kwetu. Walipomuita nyumbani kwao, Biblia inasema and they explained to him, wakammentor hizo gaps ambazo alikuwa nazo wakazifill. Na Biblia inasema na Apollos after that encounter with that couple, Biblia inasema na akawa msaada mkubwa sana katika makanisa aliyoyatembelea. Kama tuko pamoja sema amen. Angalia couple iliyo na madhabahu, Aquila na Priscilla. Madhabahu yao ilikuwa ku support ministry ya watumishi wa Mungu, ku add gaps ya watumishi wa Bwana. Kuona huyu kijana, kwa sababu wao walikuwa wamekaomaa katika neno na wao walikuwa na burden ya kumentor the upcoming preachers, upcoming men and servants of God. Amri, ukisoma katika Acts of Apostles, it is the only couple that is mentioned in other letters of Paul.
Couple that walked with the servants of God. If you are together, shout amen. So what am I saying? Leo sina mambo mengi. Kila ninachokisema ninapomalizia ujumbe huu, ninasema namna hii ya kwamba ninasema create a culture that supports and establishes spirituality and God consciousness in everything you do as a family. Create a culture that supports and establishes spirituality and God consciousness in everything you do as a family. Ninasema katika jamii yako, wacha kuwe na tabia, kuwe na mwenendo, kuwe na maisha ya kila siku, culture ambayo inajenga, ina support na kujenga mambo ya kiungu, spirituality katika jamii. Na consciousness, kujua kwamba Mungu yuko, he is present. You are conscious that God is present. Katika kila jambo mnalotenda katika jamii. Wewe kama ni bachelor, uwe na wewe kama ni spinster, kuwa na God consciousness kwa nyumba yako. Kuwa na umungu katika jamii na umungu katika maisha yako kama Mary, the mother of Jesus. Kuwa na God consciousness kama Enoch. Enoch walked with God. Kuwa na God consciousness kama familia, kama Joshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama umebarikiwa na watoto, let there be God consciousness in your family, in your marriage. Na kama uko single mother, kama Penina, wewe kuwa na God consciousness. Hakuna mtu ambaye Mungu hawezi kutumia. Kama tuko pamoja, sema amen. Na hapa tuache kujihurumia na kujidharau. Kama Musa anasema mimi ni kigugumizi, tumia mwingine, I'm not qualified, mimi ni former murderer. No, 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 no. God wants to use you the way you are in the name of Jesus. And God does not use qualified people. God calls people and qualifies them. Mungu atumii watu waliohitimu. Serikali ya Kenya ndio inatumianga the qualified. The CJ who was the biggest qualification ndio wanatafuta saa hii, the highest qualification. Lakini Mungu anatafuta mtu ambaye ako available na ako tayari kutumiwa na Mungu, naye Mungu atamtumia. Kama tuko pamoja, sema amen. Maybe your marriage has failed. You are separated, you are divorced. Na kuna mambo ambayo usikubali uliyoyapitia ya kusilence. Urudi nyuma, usipatikane katika zamu yako kumtumikia Bwana. Zakaria alikataa. Alimtumikia Bwana katika zamu yake. He was found on duty serving the Lord. If you are together, shout amen. And there are so many things that hinder us to kwa mambo ya madhabahu, kujenga madhabahu. One of them, hindrances to building a strong altar. Ninaona hindrance ya kwanza ni failure to see the need. Ni kutoona sababu ya madhabahu, kutokuwa na revelation, kutokuwa na ufunuo kwamba kuna nguvu katika madhabahu. So failure to see the need, na nataka uongeze ignorance, kutohata chukulia jambo hilo serious, ignorance, kutojua au kuignore. Hiyo ndio imefanya katika nyumba zetu tukose madhabahu. Unaona hakuna need. Jambo la pili ambalo nimeona ambalo linaweza kuzuia ni disappointment. Disappointment, hata Mungu anaweza kudisappoint. Mungu anaweza kukukasirisha.
Some of us tumeomba Mungu, tumemwaminia Mungu mambo fulani, kukawa na delay. Mungu ukamuomba, ukaomba, ukagive up, ukaachana nayo. Disappointment. Do you know some people can be disappointed by God? Mpaka ukaona kama hata huyo Mungu hayuko. Doubt zikaja katika maisha yako. Mpaka ukaachana na madhabahu. Sijui kama uko kwa hiyo category ya watu ambao wako disappointed. Na sana sana leo ninataka kuzungumza kuhusu kuwa disappointed na Mungu, kukasirikia Mungu au kukasirishwa na Mungu. Unajua hiyo isemangwi sana. Watu wanaweza kasirishwa na Mungu wanyamazie kwa sababu wataki kuona na Mungu, lakini Mungu anamulika roho yako, anaona you are disappointed kwa sababu ya mambo fulani. Kama ulikuwa una trust Mungu hajafanya, amekufrustrate, unaona kwa nini niombe? Hata kutoka niliomba na afanyi, nimeachana na yeye. Number 3, jambo lingine sijui ni 3 au ni 4, wewe utaongezea yako, ni weak personal devotion. Wakati unasema kujenga madhabahu ya kifamilia, ya family haiwezi kuwa na moto kama yako individual haina moto. Hatuwezi kuomba Mungu na mke wangu Rebecca tuwe na madhabahu ya kijamii kama yeye a service yake personal kwanza na mimi yangu kwanza, tukutane watu wawili walio na moto. Halo? Lazima yeye awe anachochea moto wa madhabahu yake na mimi nachochea moto wa madhabahu yangu. Kitabu cha Walawi 8 mstari wake wa 13, Biblia inasema na moto wa madhabahu usizimike. It is your responsibility kuhakikisha kwamba moto wako wa madhabahu yako na madhabahu yangu haujazimika. Ni kazi yako, na Biblia inasema ili huo moto wa madhabahu usizimike. Biblia inasema ilikuwa kazi ya kuhani kuhakikisha kwamba kila siku anaondoa, I mean in chapter 6, ni chapter 6, 8, 6, 6, 13. Biblia inasema inasema mstari wake wa 8, 6, 8, 6, 8, tuanze 8, 6, 8, my brother. Bwana akanena na Musa na akamwambia, next, next. Haya, mwagize Aaron na wanawe uambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketeza itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hadi asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Ehe. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayatoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Tuendelee. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda naye nje ya kambi hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima, atautunza moto utunzwa uwake daima juu ya madhabahu usizimike. Na kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, na ataipanga sadaka ya kuteketeza juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utunzwa. Kama tuko pamoja sema amen. Utunzwa kwa njia gani? Utunzwa kwa kuzoa majivu.
na kuweka kuni kila siku, kwa sababu usipofanya hivyo moto utazimika. Kama tuko pamoja sema amen. So personal devotion. Na katika hii pia kuna kitu tunaita unresolved issues. Katika jamii, kama umeolewa na umeoa au unakaa na relatives kwako, labda wewe ni guardian, na kuna mambo fulani ambayo katika jamii, kila jamii ina challenges zake. Katika lugha ya Kimeru tunasema nini mbili ama zinaitwa nini? Madhoka. Shoka mbili tatu zikiwa katika kikapu lazima zifanye nini? Ziguzane. Katika jamii, mimi na mke wangu Rebecca na watoto wetu tunaweza kuwa na mambo ambayo yanaweza kutokea, kuwe na kutoelewana, kukosana kidogo, na hayo mambo yasipokuwa resolved katikati yangu na mke wangu na wale tunaokaa nao katika nyumba, moto wa madhabahu utazimika. Ndiposa unaambiwa majivu yatolewe, kuni ziwekwe, na majivu haya yakitolewa yawekwe kando, alafu yachukuliwe yatolewe kando ya madhabahu, yapelekwe nje, yakamwagwe nje mahali ambapo ni pasafi. In other words, ni kusema family lazima mukikosana na mke wako au kuwa na sitofahamu, tafadhali resolve. Na ndio Biblia inasema hata msikubali jue litue ukiwa umekasirika. Ndio Biblia inasema ya kwamba Matthew 5:23, Matthew 5:23, Matthew 5:23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kama tuko pamoja sema amen. Na sijui kwa nini Biblia ilisema uache sadaka hapo kwa madhabahu, si ati uende nayo. Uache uende urudi, kwa sababu unaweza enda ukatae kurudi, si ndio? Ile sadaka uwe umetoa. Anyway, point hapa ni kwamba moto wa madhabahu katika jamii, moto wa madhabahu katika nyumba yenu. Wakati nilikuwa bachelor, nyumba yangu nilikuwa na kitanda ya 4 na ni deka, kwa sababu nilikuwa na mabachara wengi. Kuna siku moja tulitokea kwa hiyo nyumba mabachara kama 8. Umesikia kitanda ilikuwa ya 4. Kuna wengine wanalala kwa sofa set, wengine juu, wengine na wengine duniani. So unaweza kuwa uko na roommates, mnakaa na dada fulani au ndugu fulani mkiwa mabachara. Moto wa madhabahu kwa nyumba yenu hautawaka kama mumekosana. Lazima musameane. Praise the name of the Lord. Hello, are we together? Lazima uhakikishe kwamba kuna kusameana ili moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Jambo lingine ambalo linafanya moto wa madhabahu uzimike kwako na kwangu ni udunia. 1 John 2:15. Barua ya kwanza ya Yohana 1 John 2:15. Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kama tuko pamoja sema amen. Udunia. Na siku hizi kuna vitu vingi, dunia imekuwa smart, dunia imekuwa interesting, dunia imekuwa na vitu vingi ambavyo vinatupatia furaha, vitu ambavyo vinatupatia amani, pressure, tunasikia vizuri. Ma TV, ma touch screen, masimu kalikali zilizojaa games, mpaka tunakosea Mungu nafasi. Kama tuko pamoja sema amen. Hata maombi ya familia tunafanya namna hii. We, sasa hivi unaona nini? Maria iliisha. Sasa mko wapi? Mko wapi siku hizi? Zora. Sasa hata mnasema ngojeni kwanza. Zora ikienda break ndio mnasema tuombee chakula haraka haraka. Na unahakikisha ni mtoto anaomba ili asirefushe maombi. Unasema kare kawan ili kasema for the food that is before us bless it. Amen. Mnasema hiyo imetosha. Ili muendelee na Zora. Amutaki kusoma Biblia, amtaki maombi mrefu mrefu, kwa sababu dunia kama ni vijana magame ziko. Simu iko na magame, kuna kuchat, kuna Facebook, kuna WhatsApp, kuna hizo TikTok zote. Udunia mwingi mpaka upendo wa Mungu umepungua. Kuna wimbo Mwando alituimbia Facebook, Twitter, amekuwa nini? Ndio Mungu wa kanisa la leo. Mnakumbuka hiyo wimbo? Nilisikia my daughter akiimba the other day. Wewe Facebook, TV, ma station, mpaka remote yako imefade. Namba zimepotea vile unachange baite nini nini huko kila na umeweka hata DSTV. Actually ningetaka uone pesa zile una tithe na zile pesa unalipia DSTV na kuweka simu data, uone Mungu wako ni nani. Ule anakula pesa mingi, huyo ndio Mungu wako. If you spend more money on hizo vitu, huko ndio roho yako iko. Biblia inasema mahali roho yako iko, huko ndio hata mali yako iko. Na ninaona vile mnaniangalia vibaya kwa sababu hapo nyinyi ma suspects. Lakini ni kweli nimekuja kuwasaidia. Udunia umetuoccupy that we have no time even for family. Wacha hata Mungu, hata bibi, hauna time ya bibi, uko na time ya Facebook na unacheka hapa kama mwendo wazimu. Huwezi cheka na huyu bibi yako, unacheka na watu wako Nigeria, wako Uganda, unakuja kulala saa 6 ukimalizana nao. Na chakula imeungua, maziwa inamwagika, uko Facebook. Na wengine hata wakuli ni saa 6 ndio ana mabachara wanakumbuka. Another one ni busy schedules. Tuko busy. Tunakuja na fatigue. Jeremiah 2:13, tuko busy kwa mambo mingi. Mambo mingi, tuko busy kwa mambo mingi. My people have committed two sins. They have forsaken me, the spring of living water, and have dug their own cisterns, broken cisterns that cannot hold water. Watu wangu wamefanya dhambi mbili, wamejichimbia visima, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Wamejichimbia visima visivyo vyenye nyufa, visivyoweza kuweka maji. Tuko na visima fake. Busy schedules ya visima, visima vya aina nyingi, mishoro, until you have no time for God. Wacha nimalizie kwa sababu leo lazima nimalize hii. Niseme aje wapendwa. Maisha nimeona katika maisha yangu, wakati ninakuwa effective ni wakati niko na schedule. Ni wakati nina operate na program fulani. Program fulani. Na watu wote ambao walifaulu katika maisha ni watu waliokuwa na discipline. Si kiundudho kustukianga. Hapana, si stuka method. Ni watu waliokuwa na time yao ya maombi. Biblia inasema ni nani wale walioambia kiwete atembee? Anaitwa nani? Alikuwa nani na nani? Petro na Joana. Biblia inasema ilikuwa wakati wao wa maombi saa 6, their time of prayer.
Walikuanga na time yao ya maombi, walikuwa wanaenda kuomba, walikuwa na schedule. Sasa hii maneno ya kuoperating bila schedule, bila discipline, familia mnaombaga anytime, mnakulanga anytime. Chakula saa ile inaivanga anytime, ikiiva saa 6 tunaombea hapo, ikiiva saa 4 after zoa tunakulia hapo. Hiyo ni maisha ambayo si discipline. Hata Mungu hapendi watu walio na confusion. Amen. Hello. Hata Zakaria tumesikia it was his duty. Alikuwa on duty. Na wewe kuwa na schedule ya kukaa katika mbele za Bwana. Schedule ya kusoma Biblia. Na mnasoma kitabu gani? Hii maneno ya kufunguanga, unasema Baba ninataka unizungumzie. Unafungua. Unaona hapo. Na Judas Iscariot akajiua, ukasema si hapo. Si hapo. Unafungua, for I know the plan I have for you. Unasema amen. The plan to prosper you. Hapo unakaa. My friend, hapana, soma from one chapter to another. Ili kuwa na consistency na kuwe na flow of thoughts. Na uache roho ya confusion katika maisha yako. Have a schedule as a family. If you are together, shout amen. Na tuache laziness. Na tuache usingizi. Na tuache kupoteza time kwa mamovie. Paka hata schedule ya kulala hakuna. Kila saa unakuja ati kuombewa hapa kwa sababu unaumwa na kichwa, na hiyo kichwa ni ya confusion, kwa sababu hata ulali masaa inayotosha, kwa sababu uko kwa Facebook, uko kwa what, uko kwa nini, kila saa uko na mahangover kwa sababu unakaa mlevi. Believers, we need to have a self-control. Na tuache maisha ya confusion katika jina la Yesu. God has not given us the spirit of fear, but he has given us the spirit of power, the spirit of love, and of sound mind. Can you have sound mind? Can you have schedules in your life? Amen? Yes. Na tunasema lazima we must be intentional. We must be intentional when it comes to family altar. Lazima tuwe intentional. Haitatendeka, haitafanyika kimiungu miungu. Lazima ipangiwe, lazima watu wawe available, lazima tuwe kuwe na discipline na tuifanye ya maana na to create time when God is speaking or not. Ninasomaga Biblia when it is not, when it is making sense or not. Saa ingine nasomaga Biblia wakati hata sisikii Mungu akiongea, anaongea tu. Praise the name of the Lord. Hata nasomanga ingine ambayo tunapitianga ambayo imejaa majina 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 majina, hata hiyo soma tu, siku moja Mungu atakunena na hiyo majina. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama tuko pamoja sema amen. Hello. Wakati mmoja tulipokuwa tukisoma hiyo majina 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 majina, tunasomaga chapter na watoto wangu na mke wangu, alafu tuna discuss. Sasa msichana wangu mmoja akasema, na nimepata jina la mtoto wangu ataitwa, akasema hii jina, my firstborn son will be called this name. Nikashangaa. Aka katoto ka standard, that time she was in standard I think 5 or 6, amepata jina ya mtoto. Sasa hata hii wiki amenikumbusha, akaniambia, hey, don't joke with mama. Hiyo jina nilikumbushwa hii wiki, sikujua. So ako very serious na hiyo jina iliandikwa, na anajua mtoto wake atakuwa baby boy. So tunangojea kuona hiyo maneno, nitaitwa baba, baba shosho ya. I didn't know kwamba kwa hiyo majina mingi mmoja atanenewa hapo apata jina ya baby boy. Wewe soma kile kitatoka hapo kitoke. Praise the name of the Lord. Let's stand up in the presence of God.
Tunasema aje? Turejeshe moto wa madhabahu. Si useme amen. Si useme vizuri. Moto, Leviticus 6:8-13. Moto wa madhabahu usizimike. Sijui wako umezimwa na nini? Labda ni maisha bila mpango, confusion. Labda ni disappointment. Labda hata ni madharau tu unaona hii maneno ya kwa udini tu ukawaida. Tunataka kumwambia Bwana tunarudi. Praise the name of the Lord. Labda Mungu amekunyamazia kama Zakaria. Endelea tu. Endelea tu kutoa dhabihu. Kuna mahali mtakutana na yeye. Atakuja. Hallelujah. Atafanya nini? He will show up. He makes all things beautiful in his time. Anatengenezaga mambo yote yanakuwa matamu na mazuri katika siku zake. Paniel, Ana wa Panieli, amekaa 84 years, hakuna kitu tunaambiwa kumuhusu. Lakini wakati ako karibu kukufa, ni yeye ana introduce Jesus. Anabariki Yesu, anamintroduce on the earth. Anajiendea, anaingia kwa Guinness Book of Record, the Word of God. Na tuwezi kusoma kuhusu kuzaliwa kwa Yesu bila kumtaja Ana wa Panieli na bila kumtaja huyo mzee mwingine alikuwa anaitwa nani? Simeoni. Praise the name of the Lord. Hao wazee hawakuwa wanajulikana, lakini wao waliendelea tu kuhakikisha moto wa madhabahu yao unaendelea kuwaka. Wanatoa majivu, wanaweka kuni, wanatoa majivu, wanaweka kuni. Bwana akawakumbuka. Hallelujah. Inua sauti yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni shujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu.
Wastahili sifa,
Naleta sadaka
za sifa kwako Bwana.
Heshima, heshima na mamlaka zi Mtakatifu, oh, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu. Mwambie Bwana, sitaabudu miungu mingine, ninarudi kwako sasa. Miungu ya dunia hii, yale mambo ambayo yamechukua nafasi yako ile kubwa, huwa ni labda ni mungu mwingine, mungu wa sanamu. Dunia inaweza kuwa na systems ambazo zimechukua wakati wako wa Mungu. Madhabahu yako yakazimika, moto wako wa madhabahu kazimika. Kataa kuzimiwa, kataa kuzimiwa moto wa madhabahu, kataa kuzimiwa moto wa madhabahu na failure. Kataa kuzimiwa moto wa madhabahu na dunia. Mwambie Bwana, nimekataa kujichimbia visima vingine, ninarudi kwako. Tukatae visima vya ma TV, visima vya wageni, visima vya kuwa busy busy mpaka tunakosa time ya Mungu. You are so busy in business, so busy, there is no time for yourself. There is no time for God, no time for yourself. Today, leo tunamwambia Bwana, tunakataa kuwa busy mpaka tunakukosea time katika jina la Yesu.
Wapendwa, unajua lazima tutoke hapa na action plan. Hiyo jivu, nataka kukuuliza tu swali personal. Hayo majivu ambayo yamezima moto wako wa madhabahu ni yapi? Labda ni marafiki, sijui ni nini kwako, labda ni udunia mwingi, labda ni tabia za kidunia. Umerudi kwa usharati, umerudi kuchati na wanawake na wanaume huku, mpaka moto wa roho umezimika ndani yako. Wengine ni vichwa ngumu, Roho Mtakatifu amesumbuana na wewe, umekausha tu kichwa. Wewe ni mtu wa dunia tu, Mungu amejaribu kukubreak, umekataa kubrekika, mpaka umekauka tu. Mwambie leo Mungu, nimekubali tu ili unitumie katika kizazi changu. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba, ninaomba neno lako, Biblia inasema ni nyundo. Ninaomba ili neno ambalo limesoma leo likuwe nyundo katika maisha ya wapendwa hawa wote, including mimi. Uvunje na uharibu chochote ambacho si cha Mungu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Bomoa visima tulivyojijengea. Bomoa schedule zetu ambazo hazina program, hazina wewe. Udunia ambao umetujaa, bomoa. Wengine tuna bitterness, tumekasirika, tumeomba tukaona hata ujibu, tuka give up. Ninaomba Bwana, kama vile tulisoma renew, turejeshe furaha ya wokovu na uturejeshe nguvu zile za kwanza katika jina la Yesu. Na Baba, tusaidie moto wa madhabahu uwake tena maishani mwetu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kusikia maombi yetu na utatusikia. Naombea pia watazamaji wetu wanaotufuata katika Facebook pia na YouTube. Utusaidie kujenga madhabahu ya Mungu arejee tena katika maisha yetu. Hallelujah. Ninakushukuru kwa kusikia ombi letu, kwa sababu tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Kila mmoja aseme amen. Tunaweza keti mbele za Bwana, tumpigie Bwana makofi.